Letu lipo kwa Mungu. Tunamshukuru Mungu, tunazidi kumshukuru Mungu kwa jicho lake. Jicho la Mungu lazidi kutuangazia kila kukicha kwa uwezo na nguvu zake. Tunamshukuru Mungu kwa maana tupo hapa kwa ajili yake, tupo kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi aliyeziumba mbingu na nchi. Amina. Jicho la Mungu ni pana, hakuna awezaye kuzuia jicho la Mungu. Jicho la Mungu linaziangazia kona, pembe kuu za dunia. Dunia ni ya pembe nne. Jicho la Mungu linaangaza kule na huku. Hakuna kiumbe binadamu awezaye kuzuia jicho la Mungu. Hakuna. Mungu ndio muweza wa yote. Anamulika kusikomulikika, anafika kusikofikika. Kwa hiyo Mungu ni mkuu. Hakuna awezaye kuzuia nguvu ya Mungu, hata kuwepo hata tokea. Nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko vitu vyote, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio mwenye nguvu. Hakuna kiumbe kilichoko juu ya Mungu, wala kitakachokwenda kinyume na maagizo ya Mungu hakitakuwepo. Na neno la Mungu litazidi kuhubiriwa mataifa na mataifa, kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe. Leo tutaangazia Kumbukumbu la Torati sura ya 19 mstari wa 14. Mungu anaonya hapa, ni Mungu mwenyewe anaongea. 19:14 Kumbukumbu la Torati. Mungu anasema, usiondoe alama ya mpaka wa jirani yako walioweka watu wa kale katika urithi wako utakao urithi ndani ya nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki. Mungu anasema, narudia, usiondoe alama ya mpaka wa jirani yako walioweka watu wa kale, walioweka watu wa kale katika urithi wako utakao urithi ndani ya nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki. Mungu anaongea juu ya ardhi, anatoa onyo. Na tunaporejea tena Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari wa 17 anasema, na alaaniwe aondoaye mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina. Kumbukumbu la Torati 27:17. Bwana anasema, na alaaniwe aondoaye mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina, amina. Jicho la Mungu litazidi kuangazia ndani ya Tanzania, kila kona penye uonevu, penye uovu, jicho la Mungu litaangazia. Litaangazia kila penye uonevu, jicho la Mungu litaangazia. Iwe milimani, iwe bondeni, litaangazia. Kila mikoa ya nchi yetu, jicho la Mungu litaangazia. Iwe Ngorongoro, iwe Loliondo, iwe Msomera, iwe Dar es Salaam, iwe Dodoma, iwe Mwanza, iwe Tabora, iwe Shinyanga, iwe Rukwa, kwa kuwa vyote ni vya Bwana aliyeviumba. Jicho la Mungu halitaacha kuangazia. Hakuna binadamu anayeweza kuzuia jicho la Mungu lisiangaze, na hakuna binadamu anayeweza kuzuia mkono wa Mungu usifike unakofika. Kwa hiyo tutazidi kumtumainia Mungu, tutazidi kumshikilia Mungu, kwa kuwa yeye ndiye anayetuwezesha haya yote. Tulitoka kwake, tutarudi kwake. Hakuna hii dunia atakayeishi milele. Sote tupo, sote tutakufa. Kwa hiyo tumshikilie Mungu aliyetuumba. Inatupasa tumshikilie Mungu na tumwabudu Mungu aliyetuumba. Maana dunia ya leo watu wanaviacha njia za Mungu, na kwenda kwa tamaa zao. Watu wanadiriki kumkufuru Mungu. Unaponyanyasa watu katika ardhi zao, katika ardhi yao waliopewa na Bwana Mungu wao, huko ni kumkufuru Mungu. Mungu ni viumbe wake aliyewaumba katika ardhi waishi. Hakuna kiumbe binadamu yeyote ambaye ana mamlaka ya kumnyanyasa kiumbe chochote kile, kwa maana sote ni wa Mungu, sote ni wa Mungu. Tutazidi kumshikilia Mungu na kumtumainia Mungu siku zote za ujana wetu, siku zote za maisha yetu, siku zote za uzee wetu. Hatutatoka kwa Mungu, kwa sababu ukuu wa Mungu ni mkuu. Mungu anasimama kama Mungu. Mungu anasimama kama Bwana wa majeshi. Mungu anasimama kama mlinzi. Mungu anasimama kama mtawala. Kwa hakuna mtawala aliyekuwa mkuu zaidi ya Mungu. Mungu ndiye Baba mtakatifu. Anasema hivi, usimuite binadamu yote duniani Baba mtakatifu, ila Mungu tu peke yake ndiyo Baba mtakatifu. Mungu ndiye mwenye utukufu. Huruhusiwi binadamu kumuita Baba mtakatifu. Hiyo ni kufuru mbele ya Mungu. Hakuna stahili kuitwa Baba mtakatifu ila tu Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi. Huyo ndio Baba mtakatifu, ndiye mwenye utukufu wote. Watu wanadiriki kuyaacha kuchukua majina ya Mungu na kujibambikiza wao, kuchukua vyeo vya Mungu na kujiweka wao ni vyeo vyao. Dunia ndio ilipofika. Mungu turehemu na utusamee pale tunapojikwaa, sisi ni wana wako.